Vumilia, usijione kama unaweza jikuwa compared na Chichi. So ukuje uolewe na ukae hapa milele. Njoo uolewe na ukae hapa milele. Ati usikubali Chichi abebe kitu yote. Ni kama nilikuwa nimekuja kubeba vitu. Hata mkijua time mimi na Mkamba tukuwa tumeachana, mnaweza kuwa so ashamed. Mimi ile siku tuliachana Mkamba ni ile siku nilikuja hapa nikapata mtu, hiyo ndo siku tuliachana hata after nimetoka. I just needed a break. And then guess who's back together? Guess who are back together, baby? Guess who are back together? Oh God. Oh God. Ah? Tuna record for future use. Record. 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 Mi ujue alafu siogopangi. Mi siogopangi. Mi mwenyewe najileteanga shida. Si nilitoa ile kipi kwangu mi mwenyewe. Si nilijitolea kipi mwenyewe nikasema heri depression niwe lakini hii kipi itoke kwangu. Si ni mimi nilifukuza kipi? Mi wasiogopi. I'm always ready for my troubles. Thank you. I'm always ready for my troubles. Nilitoa kipi nikaiambia toka enda. Baada ya hapo nililia ni so miwezi nitishio kiniambia na record for future use. Hata hapa ni mimi nilijitoa na nikaenda nikalilia huko mbele, kwani ni kesho? Si ni mimi nilijitoa na nikaenda nikalia bado. I think it's better when it's hurting, but at the end of the day umejiondolea hiyo shida itairudi tena. Acha ikuumize, lakini ukishajiondolea shida ni hivyo. Kwani ni kesho? Lakini niko na moshene guys, kitaniramba tena nikuje nilie guy. Poleni, ilikuwa ni jokes. Kwani hamjui jokes? Na niko na moshene. Nimeshasahau na ni juzi tu nilikuwa nakunywa, nimevuta hadi bangi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lesson yake, you understand? Zile vitu zenye nilikuwa na complainia Mkamba hizi zifanya saa hizi. He cannot. He cannot. Hiyo ilikuwa ni mpango ya Mungu. So mniue sasa. Wenye walikuwa nasema Mkamba, Chichi is not for you, Chichi is not for sijui nini, kujeni mniue. Kujeni mniue. Mlikuwa mnadhania nyinyi ndio mnaweza ambia mtu venye atafanya. Imagine na Mkamba bado hawezi wasikiza. Hawezi. Hawezi. Oh, Chichi. Chichi si msichana mzuri. Mnajua nilivumilia mangapi? Wewe unaweza vumilia zile vitu nilivumilia you as a girl? Tuongeeni tu kweli. You as a girl, unaweza vumilia zile vitu zote nilivumilia nikiwa in that marriage? You cannot. That's why someone came in this house na akakaa 3 weeks akatoroka. You can never. Huwezi vumilia zile vitu Chichi anaweza vumilia. Usijione kama unaweza jikuwa compared na Chichi. So ukuje uolewe na ukae hapa milele. Njoo uolewe na ukae hapa milele. Ati usikubali Chichi abebe kitu yote. Ni kama nilikuwa nimekuja kubeba vitu. Hata mkijua time mimi na Mkamba tukuwa tumeachana, mnaweza kuwa so ashamed. Mimi ile siku tuliachana Mkamba ni ile siku nilikuja hapa nikapata mtu, hiyo ndo siku tuliachana hata after nimetoka. I just needed a break. And then guess who's back together? Guess who are back together, baby? Guess who are back together? Oh God. Oh God. Ah? Tuna record for future use. Record. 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 Mi ujue alafu siogopangi. Mi siogopangi. Mi mwenyewe najileteanga shida. Si nilitoa ile kipi kwangu mi mwenyewe. Si nilijitolea kipi mwenyewe nikasema heri depression niwe lakini hii kipi itoke kwangu. Si ni mimi nilifukuza kipi? Mi wasiogopi. I'm always ready for my troubles. Thank you.
I'm always ready for my troubles. Nilitoa kipi nikaiambia toka enda. Baada ya hapo nililia ni so miwezi nitishia ukiniambia una record for future use. Hata hapa ni mimi nilijitoa na nikaenda nikalilia huko mbele, kwani ni kesho? Si ni mimi nilijitoa na nikaenda nikalia bado. I think it's better when it's hurting, but at the end of the day umejiondolea hiyo shida, itairudi tena. Acha ikuumize, lakini ukishajiondolea shida ni hivyo. Kwani ni kesho? Lakini niko na moshene guys, kitaniramba tena nikuje nilie guy. Poleni, ilikuwa ni jokes. Kwani hamjui jokes? Na niko na moshene. Nimeshasahau na ni juzi tu nilikuwa nakunywa, nimevuta hadi bangi. Hai. Na nasahau haraka. Hey. Nimesahau ni juzi nilivuta hadi bangi, nilitoa bubbles nipiga hadi soma. Kai. Ebu poleni, mimi nilikuwa tuna joke, hata sikuwa serious. We. Kwani hamjui jokes? Guy, by the way nimesahau haraka. We. Na nyinyi tu ndo mnakuanga hapo mkiniwatch tu mkisema acha tu kapige kelele, siku yake inakuja. Nasema siku ya nyani kufa, miti zote huteleza. Siku ya nyani kufa, miti zote huteleza. Okay? Hebu nifunge mdomo yangu. Mi tu niko hapa na clean, nataka mnisaidie kupanga hii nyumba, to disarrange venye iko, tupange tena, we redo it. Ndio hiyo kitanda yangu nisha spread. You see? A good woman. Nisha spread. Na nitaweka aje kweli muone nisha spread bed yangu. Inakaa hivyo. Inakaa vizuri, inakaa tu usingizi. Inakaa tu kulala. Ati niende vitu koma, vitu zangu hazitoki huko. Kwani hizi ziko hapa kwa hii nyumba si vitu zenye tunaweza tumia koma wewe. Sisi ziko kwa hii nyumba ni vitu tunaweza tumia, mnataka tuende zangu kwa nini wewe? Na waonee itimu. Sharp girl. Yes, sharp girl. Wacha this time round nikuwe sharp girl wewe. Eh? Wacha this time round at least nikuwe sharp girl. Msinitusi tena mseme aka kadem nikafala. Transporter message yako imekimbia mbio. Nimeenda kuishika ikakimbia. Acheni for the first time nikuwe sharp girl. Kwani mimi ndo nitakuanga victim kila wakati? Achaneni na mimi please. Kwani hakuna siku nitakuwa sharp girl? Ni kuwakumbusha tu, yes, ni kuwakumbusha tu this time round me, I will not be the bad, I will not be the victim. Okay? Si mimi ndo nitatoa machozi kila wakati. Acha pia watu wengine watoe machozi wewe. Kwani mnatakanga tu mi kazi yangu ikuange kulia kila siku? Hivyo ndo mnataka? Mi siwezi lilishana pia mimi. At least for once acheni nililishane. Hebu nikuje niwachukue tuendelee kusonga na tukiendelea kupanguza kuuza nyumba tukingojeanga headache. Yes, sasa hivi acheni niwaambie guys, the feeling that I have right now, the marriage feeling, I just miss Mkamba whenever he's not around, like whenever he steps out. I just feel like, oh God, atarudi saa ngapi nimuone?
Acha kukojoa, akojoangi, ile ilikuwa tu ni game koma. Kai. Hebu niangushe vitu. Ile ilikuwa tu ni game bwana. Oh God baby. Yeah, I just miss him. Nakaa tu hivi na feel like oh God, huyu mtu atarudi saa ngapi? Na nime I hate you. I don't mind. I don't give a fuck about that. She's not my family member. Even I don't even give a fuck about my family. Some of my family members itakuwa mtu mwenye sijui. Itakuwa sasa mtu mwenye sijui. Hey! Oh God baby. Guys, na nataka kwenda kushukwa. Imagine nywele zangu zimekatika tayari. Yeah? Imagine ukiwa na housewife anavaa hivi asubuhi, ashaoga, ashakaa hivi asubuhi. Eh, anakaa tu snack. Hey, ukuwa na housewife mwenye anakaa hivi very early in the morning. Ashaoga, ashafanya kila kitu. Eh? Anakaa tu snack. I give 1 month. Thank you. That is a lot. That is a lot. Sijavaa kitenge mimi. Sio shauri zangu. Na mwachane na mimi nisianze kuwatusi sahi. Nitawaanzia pia nyinyi. Hebu na nasikia njaa, nimalize ndo nikunywe chai. By the way nasikia njaa. Plug wa salon. Huwa nashukwa na Purity. Anaitwa Purity Kamakueni hapa TikTok, anaitwa Purity Kamakueni. Eti snack. Mi nakaa kama snack. Imagine kuwa na mtu anakaa hivi kwa nyumba. I look like a snack bwana. Truth be told, this early. Mtu mwenye anasema ni change salonist, I will not change my salonist. Okay? Reason being, she has worked on my hairline na hairline yangu hadi imerudi. So saizi msiniambie story za kuchange salonist. Hujatoa tattoo. Nilifaa kutoa?
Sana.
Sitoi hiyo tattoo. Hiyo tattoo itaendelea kukaa hapo. Kwani lazima nitoe guys? Hi Jenny.
Hi Miss Chichi.
Uko poa?
Ya, niko poa, uko aje?
Niko fiti, unakaa vizuri mapema yote.
Si tunarudi hii Nairobi sisi.
Ndio mnarudi?
Imagine inaitanga maisha bila stress.
Weri, ni sisi tulirudi the next actually the same day.
Unaishi maisha tu yako.
Hiyo hiyo siku tulikuwa tuko Nairobi.
Guy, kwani mnanyonyesha? Eh?
Hakuna kunyonyesha, tunanyonyana.
Guy, mnyonyana Kisumu.
Yaani wewe ni mahabusu mrembo hivi. Wewe ni mahabusu mrembo hivi. Mahabusu mrembo.
Okay. Mdrop sana ndo atanichukia zaidi. Mwenye ananiita flat screen. Imagine mimi na hii flat screen yangu hivi, eh? Na hii flat screen yangu hivi niko na watu 3.9K wananiwatch asubuhi yote. Leave alone that. Na hii flat screen yangu, out of these 3.9 people, 3K of them wananipenda. Eh? Wananipenda. Hey. Actually, si 3 point, si 3K, 3.5, 500 ndo wamekuja huku kutusorora. 3.5 of them wananipenda. Na hakuna kitu yenye utafanya. Jiue kama unataka kujiua. Mimi ni snack, niyo flat screen yangu hivyo, najipenda hivyo, and there is nothing you can do it. You can do. There is nothing you can do, na sibadilishi, na siendi BBL, nakaa hivyo na hiyo flat screen yangu. Upo? Upo? Ama Hujanisikia upo? Kwani mimi ndo wa kwanza kukuwa na flat screen? Na sibadilishi. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hakuna kitu na meza nibadilishe hivyo. Fanya kenye unataka kufanya. Mimi ndio Chichi, eh? Na sisi ndio Chichi. Mtuue kama mnataka kutuua. Lakini nakuanga na moshene nikiwa kwa relationship. Na kuanga na confidence ingine ndio huwa nawapasha, lakini wacha niachwe. Wacha niachwe. Hey. Hey. Hata wewe unaona. Hey, hata mi naona. Chichi ni baie lunch. Hata mi sijakula, sweetheart. Ati sasa hiyo ni relationship. Na kupiga block. You know one thing about me, in as much as vitu zi happen venye zina happen, I am good at protecting my man. I do not allow anyone to talk shit about my man. Hata akuwe ni mbaya aje. At that moment, that is someone that I'm dating. Siwezi kubali umwongelelee vibaya. Na nitakublock, nita regret baadaye, nitakuja kuku unblock. Perfume yangu iko wapi? Perfume gani? Wewe, guys, unajua nimenotice hizi vitu zilinitokea juu ya kuspray body splash huku kwa nini? Kuspray body splash huku kwa kifua. Ni nani huyo? Wapi ring ya harusi? Nilitupa. Nilitupanga kitambo. I love your smile. Nakuanga na smile smart sana. Hii inaweza kutoa nyoka pangoni. Niiteni flat screen lakini hamfikii smile yangu. Wengi wenu mkicheka mnakaa kama mko na magego, mnakaa kama nini? Kai poleni. Hey, who said that? Who said that? Because obviously mimi. Who said that? Hii sasa naisongesha aje nimejaa. Nyumba ni imekuwa ndogo, tutafute sasa, tuanze kutafuta sasa nyumba iko na parking. Tuko na bike na tuko na bike. Nyumba haitoshei hizi bike. Tutafute nyumba iko na parking sasa. Yeah. Tuna park vitu zetu, mabike zetu hapo nje. But then nilikuwa nafikiria kwenda na gari, nitaenda na hii bike hadi kwangu. Leo tunaenda kwangu, tufanye usafi, alafu turi. Hey, by the way unajua fridge ilizima. Tokens ziliisha. Huh. Nafaa kuenda kurinini. Mansion. Mansion. Sijui vitu ziko kwa fridge kazi zimeharibika. Token iliisha. Sijaienda huko. Oh God baby. Token ziliishanga. Oh, usijaribu kukubali Chichi arudi hapo kwa hiyo nyumba. Oh, lakini maheta mnakuangaje? Alafu amuogopi sasa tukiweza rudiana alafu nikuje nisome hizo messages. Uogopi? Saa ingine kuanga na akili. Saa ingine tumianga akili ukianza kwenda kwa nini kwa inbox ya mtu kumwambia mambo. Sasa hii tumerudiana naona messages zenu, imagine. Imagine naona messages zenu. Na ninawajua wenye mnitaki. Ninawajua.
Now that I'm in charge, block, delete. Tukutanie FYP. Nitawa block, ngoja tu. Uko kwa babe? Ndawa block block vibaya sana. Mi ndo niko sasa. Mahaters. Mahaters wangu nao ni wengi gani? Mahaters. Sasa kuna mtu anataka kujinyonga. Juu alisema tusikuone na Chichi na wakaniona na yeye. Walisema tusikuone na Chichi wakaniona na yeye. Sasa wanataka kujiua. Unasikia kiwaruki na tutaona takwa mwezi ona. Guys, alafu Don Gray. Damn, that guy looks nice. I never expected that Don Gray looks that nice. Nilimmeet kwa mazishi. He looks nice. He smells nice. Oh God. Guys, niulize Don Gray waliachanianga na nini na nani? Na Cindy? Eh? Don Gray waliachanianga nini na Cindy? Hapana. Kwani ni vibaya mtu kucompliment mtu? Is it bad? It's not bad to compliment someone. Mimi siwezi sema Don Gray looks nice and he smells nice, but naweza ambiwa nilivaa 3D kwa mazishi. That is okay. It's okay for someone to say nilivaa 3D kwa mazishi, but it's not okay for me to say that he looks nice and he smells nice, right? Ama mnamaanisha nini? Utachambwa? Si anichambe, kwani mimi ni kuchambwa gani ingine sijaona hii TikTok yenye nafaa kushtuka? Ukedi. Nyi mnanidanganya ndo nianze kuongea, nianze kutukana. Na hii post ilifika 21K likes, hivyo tu kimchezo.
Kukikucha ntajuta kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nilikupa weke.
Kwa live yake hiyo siku akipima. Nyi mnada oh, DJ Ringtone. Tunahama lini? Si tushahama transporter. Tushahama. Sisi tuko kwa bwana already. Tulishahama kitambo. Tulisema network ibaki ikiwa ya Safaricom, si ndio guys? Na vitu wewe mnikome, vitu zangu hazihamishwi. Hata ili nifanye hiyo nyumba BNB we. Hiyo nyumba yangu simwache tu niifanye BNB badala ya kuleta vitu zote huku jamani. Siendei vitu, mnikome. Ikifika hapo sasa mnikome. Network ni ya Safaricom. Ikifika hapo sasa mnikome. He? Ati? Wewe, hebu achaneni na vitu zangu zikae kwenye ziko, ziko sawa. Kwani hizi ziko huku ziko na nini hatuwezi zitumia? Hizi ziko huku ziko na nini? Kuna kitanda tunalalia, kuna kiti tunakalia, kuna meza, kuna nini, kuna vyombo. Mbona tusitumie hizi ziko huku? Sitaki hiyo mambo yenu nyinyi. Siwezi zitoa, siwezi zitoa, siwezi. Mnikome. Ati vitu zinapika. Ringtone na kuleta ukuji Ringtone, njoo. Chukua request. Vipi uko poa? Niko poa Ringtone.
Hello, mambo vipi?
Poa sana, uko vipi?
Niko poa sijui wewe.
Niko poa kabisa. Nasemanga niko buheri wa afya, wa afya. Unaona niko sawa?
Ya, naona unazidi kuglow tu. Mbona naona unazidi kuglow tu, uko poa.
Ya, nazidi tu kuglow. Mambo iko sawa jamani.
Okay. Hivyo kukumiss tu, si unajua.
Nimekumiss pia, umenipotelea siku nyingi jamani.
Hivyo ubize ubize kidogo na kazi. Yeah.
Hiyo ni poa. As long as uko kazi, that's a good thing.
Amna, saizi niko nyumbani.
Oh. Kazi ni kila siku?
Hapana, si kila siku. Nafikiri kwa wiki ni kama naenda siku 4 tu. Kama jana nilikuwa off, leo ndo naingia baadaye. Kesho pia niko off.
Sasa wacha niongee na watu wangu ringtone.
Yeah, okay. Bye.
Yeah, tutaongea baadaye.
Okay, bye.
Yeah, bye. Okay. JB atunze nyumba. Eh, wacheni JB atunze nyumba yangu. Mimi siko ready kutoa vitu zangu huko kwa hiyo nyumba. My house is paid until November. Okay. My house is paid until November na mnataka nianze kutoa vitu zangu huko nizilete. Wewe, achani na mimi, sitaki mambo mingi. Tafadhali. Mwache tu vitu zangu ziendelee kukaa huko, huko kuna vitu zenye tunaweza tumia. It's not like huko hakuna vitu za kutumia. Kuna vyombo, kuna kitanda na mattress. In fact, vitanda ni mbili. Kuna kiti, kuna meza, kuna TV, kuna TV stand, kuna nini ingine niwaambie? Kuna curtains. Poa.
Sterling amekufa. Kwa hivyo Sterling kukufa, movie ikaisha.
Shida ni gani? Nakusikia.
Niko na brother yenye alikuwa mgonjwa, alipelekwa theater. Si unajua theater? Akafanyiwa operation. So hao watu wa hosi wameniambia ni wamenipea transfer ingine.
Nani ana call?
So huyo bro wangu au madaktari wamenipea transfer ingine niende Kenyatta nipeleke a certain specimen hapo kwa lab na wameandika fee 5K, but nimeenda live yangu, hakuna hata mtu ametuma kitu. Ndio watu wakaniambia nikuje huku naweza nisaidia. Ndo Sahii ati hujasikia?
Ati nini?
Brother amepelekwa
Kuna mtu alikuwa anapiga simu.
Brother yangu alipelekwa operation. Alipelekwa theater akafanyiwa operation. But so au madaktari wamenituma nini Kenyatta nipeleke a certain specimen kwa lab. But wamesema niende na 5K, but sina hiyo hata pesa. Nikafungua live yangu ndio watu wanitumia hata kitu. Nimetoka na 376. So ndio watu wakani advise nikuje huku kwako uko live.
Haya, guys, wanasema ufungue kamera utuonyeshe ndugu yako kwanza tumuone.
Imagine nimeonyeshana, nimeonyeshana, nimeonyeshana hadi we.
Huku hujaonyeshana. Huku hujaonyeshana.
Okay, wacha niwaonyeshe. Iko wapi hiyo nini yao?
Hai. Rada. Rada.
Kiasi na kuonyesha.
Sawa. Eh, bro.
Hata mkienda page yangu mtaona nimepost hapo. Hii ndio hiyo inaitwa aje?
Bro ako wapi?
Hii ndio hiyo. Unaona jina yake Emmanuel. Labda niende hapo place yako.
Enda basi, kwa sababu najua watu hawezi kusaidia kama hawajaona. Shida ni ati shida yake ni gani?
Amepelekwa inaitwa operation.
Oh.
So yeah. Documents ndio hizo documents nimeonyesha. Sasa unaweza fake mgonjwa haki hata kama ni nyinyi.
Pia hatujaona. Hata kamera yako iko on.
Can you fake? Ndio hiyo.
Kamera yako haiko on, hatukuoni.
Kwani
Oh, God, baby.
kwani kitu inaekwaje Mungu wangu? Ama hata nishuke nirudi.
Sawa.
Ndio inakataa. Wacha.
Kuti mchichi bila karatasi. Evidence kwa karatasi huwezi toboa. Mimi nasaidianga mtu mwenye. And then mimi saidiangi mtu mwenye amekuja kuniambia nisaidie. Mwa nasaidia mtu mwenye nimeamua kusaidia, you understand? Huku saizi ni nini ziliekwa? Oh gosh. Sasa naanzia wapi? Hey. Huko naogopa guys kushika kitu nishike kitu yenye si nini. Kumejaa vitu. Emi amefanya? Emi amedu? Mbona mna type Emi, Emi, Emi? Amejoin. Amejoin. Hi mama. Watu wangu wanasema amemiss kukuona ukiwa na sisi. Si upande tu tusalimie mama. Hey Emi. Watu wamemiss kukuona ukiwa na sisi. Moderator kama mnamuona simumpandishe haki. Comment section watu wanasema Emi, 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 Emi. Moderator. Mam, tuma request nikupandisha kiatu usalimie watu. Watu wamekumisi huko kwa hii platform yangu. Ni kama amejoin kama ameenda guys, hayuko kwa nini kwa guest. Hayuko. Tuma invite ama ni share live. Aki mmemiss ndio? Emi. Emi. Ndo huyu. Mama, ebu rudi. Ebu rudi, watu wanataka kukuona. Njoo tu urudi usalimie watu tafadhali. Simuoni, nimeshare live na yeye. I hope atakuja.
I will tell you guys one thing. If there is someone support behind the camera, but the rest of the people, guys, I'm not gonna talk bad about someone who helped me, but mkiniona nikiprosper hapa, if you have anything, do not come to me. Not in a bad way, but mlinionyesha your true colors. If you have anything that you want to promote, if yeah, na Unknown Babe, Amy na Unknown Babe, Unknown Babe still supports me until to date. Ni venye nilikuwa nimesahau guys, those two, they still support me to date. But the rest, ukiwa na event unataka kusupport, usijaribu kutafuta Chichi. Chichi ndo kazi yake ni kuwasaidia ku promote events, alafu zikienda vizuri. There is someone that I promoted an event for na mpaka wale hawajai nilipa, na alikuwa amesema atanilipa. I'm not gonna say the name because mimi sitakangi kuongelelea mtu nimchafulie jina, but alikuja kwa platform yangu nikashinda usiku na mchana nikimpromotia event na akakataa kunilipa, na alilipa TikTokers wote. Nikimtext hizi simu yangu haizi shika, nikimcall haizi shika simu zangu. I will not talk any shit about you because you helped me. Ulinitoa from somewhere to somewhere. Sitakuongelelea vibaya, but nakwambia ukiwa na kitu yoyote unahitaji, pia wewe fika, fika views. Fika 2.6K views kama mimi. Usijaribu kuniita ni kusupport tafadhali. Mimi sio Red Cross. And guys, najua mtaona ni kama naongea vibaya, lakini ukweli isemangwe saa zingine. Ukweli tu isemangwe saa zingine. Mtu anakusupport kwa sababu uko na views, akuje tu aonekane hapo na kusupport, ndio watu waanze kusema oh, we ni mzuri, sijui nini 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 nini, but behind the tent uko kando. Mimi ninatambua Amy, and that's why ninawaambia Amy anytime any day. Sita hii hata kumnini. Mi hata akitaka Amy hata akitaka nini kutoka kwangu, for as long as ni kitu naweza mpatia nitampatia. That is the truth. For as long as ni kitu nitampatia nitampatia. Anyway, mi nishamaliza. Mi nishamaliza, nishaondokea na sitaki drama. Sitaki nianze kuambiwa nilijiingiza kwa drama zenye sielewi. Acha ninyamaze, but nimekuwa nikitaka, I've been meaning to say hiyo kitu nitoke kwa roho yangu for once. I've been meaning to say hiyo kitu nitoke kwa roho yangu and ishanitoka sasa, niko sawa. Bora nishaongea. Hii nyumba leo nimeosha masaa mangapi? Hata Mkamba akirudi anaweza shangaa bado tu ni nyumba naosha. Mi hiyo story nishamaliza guys, bora mi nishasema kile nilikuwa nataka kusema. Na mi huwa situsi supporters wangu, I just address them na nimewa address, sijatusi mtu yoyote. Anyone who has supported me sijamtusi, nimemuaddress tu and that's all. Sasa tena kusema Chichi ananga shukrani guys. Mi niko na shukrani sana. I remember when we were going to Kai, kai, nimevunja. Mi sitaki kuharibu vitu za wenyewe nianze kuambiwa Nyamboya sasa ni bibi wa wapi unaharibu vitu badala ya kutengeneza, toka uende. Sijataja mtu yoyote na supporters wangu ni wengi sana. Let me tell you something. Kama mnasema walichoka, mbona Amy hakuchoka? Tukienda Mombasa, Amy alinitumia 20,000. You understand? Wakati tulikuwa tunaenda Mombasa, Amy alinitumia 20,000, alikuwa anitumia 20K ya flight, but hatungeweza kwenda na flight cause tulikuwa na vitu zingine za kufanya, so tukadecide kwenda na SGR, alafu hiyo pesa tuitumie huko mbele. Amy alinitumia 20,000. Hakukuja hapa kwa kamera akasema nataka kutumia 20,000. Alinitumia na hata hajaiongelelea story. Mimi ndo nimeanza kuongelelea. Mimi ndo naongelelea. Apart from that, evidence iko, messages ziko. Mi siwezi kuja kuambia alinitumia kama hakunitumia. Evidence iko, niko na messages. Amy amekuwa akinitumia pesa. Amy amekuwa akinitumia pesa. So, Amy, I'm giving you your flowers. Let me give you your flowers because mkiniambia stop mnamaanisha nini? Acha nimpe flowers zake, alinisaidia and she still helps me. Na Amy aliniambianga kitu moja guys, aliniambia Chichi, for as long as mi niliamuanga kukusupport hata ukuwe na nani wala nani, sitaiacha kusupport. Na time yenye nilikuwa na Diamond, Amy bado alinisupport. Aliniambianga hata uwe na nani wala nani, mimi sitaiacha kukusupport. Na ni ukweli hakuacha kunisupport, aliendelea kunisupport mpaka wa leo. Amy still supports me. Ako wapi Besti? Nimeona Besti hapo ametuma nini? Besti, si utume hata lion, ugurumishe lion na wewe Besti. Na najua Besti wangu amejaja. Wewe si inaitwa aje? Shukuru. Nimeshukuru. Ndio maana nimesema siwezi kusaidia, ni kumaddress tu na muaddress kwa siwezi mtusi.
Nilikuwa nikutumia tu saa hii.
Mimi situsingi supporters wangu. I don't do such a thing. I'm only addressing whoever I'm addressing. Besti, unasemaje? Na sijataja mtu. Mimi mmesikia nikitaja mtu kweli?
Niko poa besti.
A lot of people came through for me. Msi assume tu ni huo mtu mmoja mwenye nyinyi mnafikiria. Sijataja mtu, watu ni wengi sana walinisupport. Hi David.
Unasema stop ni atu stop nini besti?
Hata sijui. Besti, wakati tuliendanga Mombasa nani alinitumianga 20K?
Alikuwa ni Amy America.
Na kuanza wana settle. Kama sahii nilipeleka msichana wangu mwenye anafanya udaktari Harvard, new housing, nimekaa hapo na yeye kidogo ndio nirudi. Ray pia akienda Princeton nasonga na yeye narudi tena. Ule mwingine pia akiingia University of Pennsylvania nasonga na yeye narudi. That is how I issue because I value my kids' education.
Wow.
Umesikia? Yeah. Unasikia? Umesikia Rachel? So mimi you cannot compete. Unasikia? Na sihitaji kushuka. I don't because I have bigger priorities. Nywele yangu is not my priority. Unajua nywele ni priority kwa wanawake kama nyinyi wenye mnatega. Mimi nimetombwa na wanaume na nimeishi na wanaume 5 years marriage five times, nikaishi na mwanaume for 19 years. Wewe bado unatafuta wanaume, so utaangalia nywele yako my dear. My hair is not my priority at this time. I have kids. I will plait my kids' hair. I will make sure my kids have food. I will make sure my kids have gas in their cars before I think about my hair. So our priorities are very different. Unasikia? Yeah, we unajua unataka ku look good, you have to lazima uweke simiti kama 10 za makeup kwa uso yako ndio uonekane. I don't need that. Mimi have experienced men. Wewe sahii ndio unaanza kujua mboro bwana. Si tumetombwa my friend. Nilianza kutombwa kitambo mpaka nikaoleka karibu 5 hours 4 days. 4 days and 5 hours. That is my shortest marriage. We sahii ndio unaingilia marriage my friend. Mimi nimepitia wanaume na bado naendelea kutombwa mpaka sahii. There is no experience you can tell me about love.
Hey, marriage ya viewers.
Nasikia? Unaona huyu mboro imemshtua because kwanza aliishi na kiwete miaka 4. Unajua aliishinda akipuliza mboro na akiiba kudinywa, so she never really enjoyed what a penis is. Hajawahi kujua uzuri wa mboro na utamu wa mboro. Sisi tumeelewa mboro mpaka hata sahii hauhitaji kuitafuta, unaelewa? You just go, ukitaka you just make a call, unamwambia ah, leo basi naweza pitia ama niaje. Unaenda unadinyana na unarudi, lakini hao ni wenye wakitombwa lazima watengeneze video. Ukimwona ametengeneza video ametoka kufobolewa mkundu, anakuja kuwaonyesha she's excited. Me, I'm gone are those days manze. Mimi I have seen everything I need to see in men. Kwa hivyo mboro hainishtui yeye, mboro itamshtua because for a whole 4 fucking years she never got to enjoy what mboro is in a very very dilapidated marriage. Kuishi na kutombwa na kukaa na kiwete si rahisi. Unajua, kwanza ukiwa na mwanaume kiwete inabidi utafute position ya kukalia hiyo mboro yake. Shida ni kwanza kusimamisha hiyo mboro isimame kwanza, ndio shida. Utaipuliza uipepete kama jiko for almost 6 hours. Pengine unaisimamisha mpaka na viberiti ama usimamishe na pliers kando yake uweke isimame ndio ukalie. Ite no chund kagine kakendo.
We.
So I'm not in that place my friend. Umeelewa?
Yeah, Recho, mimi hata siku bwanangu alikuwa anaenda kukufa, tulidinyana kwa simu. Yeah, na akakufa. Kutombwa mpaka last minute. That's who I am. Umesikia? And I value sex by the way, kama ujui. Because it's not a bad thing. Any woman that understands and values herself will understand pleasure and knows where pleasure is and feels it. That is who I am. Sasa wewe unakuja hapa tunanitangazie tu umetombwa, mjinga takataka hii. Wewe bado ni amateur. Na nimekuambia anza kujifunza kujitombesha, then you start enjoying. Umesikia? Anza kujifunza kujitombesha, wacha kuacha wanaume wanaingiza masufuria kwa mkundu yako. Start loving yourself. Then uoshe mapaja ukuwe msafi kama mwanamke msafi. Umesikia? Uanze kujitombesha, then you will not have to value men and become desperate for men. Una record video ukitoka kutombwa kila saa. Unataka watu waone that you are happy. You don't need that. I don't need that. I don't need to come and mark a register on TikTok kuambia eti nimetombwa. That is for women wenye ni washamba kama nyinyi. Wenye ile kutombwa yako ya kwanza ilifanyikwa huko kwa nini? Kwa disco matanga. Ulienda ukafinywa kwa nyazi ukalalia mavi penye watu wamekunia. You are never respected. Ndio maana una value kutombwa. That's it. Mimi, my experience with sex for the first time, it was done in a place of value because I value my body and I value myself. There is no man mwenye anaweza kunilalisha kwa cactus akinitomba. The first experience you had with men and sex was in the village. Huko ukilalia mavi, watu wameenda kwa disco matanga, unalalishwa karibu na penye mtu amekunia and you think you're valuable. Ndio maana mavi na nyota ya mavi imekufuata kila siku. Dantes, section 8 siwezi kuafford. There is no immigrant like me that can afford section 8. I'm above that. You can go and look it up. Umesikia? Takataka hii. Na nimesema nitakukanyaga pamoja na hao mamalaya wako wenye wako hapa Amerika wenye wamekutuma unikanyage. Niko na nyinyi. Wale wote wenye walikuwa na kutumia messages jana, nitaleta hapa leo, nataka kudeal na hao wote. 'Cause I'm not afraid of anyone here. Unasikia? Nyabunyore amesema nichukue break. Nataka kwenda kuosha kuma ndio nikuje. Nimetoka kazini.
Sawa.
Nioge vizuri, nijitayarishe, nikule ndio nifungue live kama nimekaa chini vizuri. Mnasikia vile ancestors wananiongelesha? Huyo mwenye anaongea huyo ni Juliana.
Kuna watu wanasema Juliana na nani mwingine?
Unamsikia vile ananiongea na Silivia. Sikia? Silivia ndio huyo.
Acha tusikie, acha tusikie.
Umemsikia? Ehe.
Huyo ni Juliana, huyo ni Juliana.
Na Silivia.
Hebu. Ndio huo Sylvia. Asante, tumewasikia, tumewasikia.
Umewasikia? Yes.
Au ni ancestors wanakuambia nini?
Those are my those are my ancestors. I work with them. Umesikia?
Wanasema nalo nalo.
Umesikia? Ni watu wangu wenye wako na mimi na wananiambia we endorse your message.
Eh? No. Nalo nalo.
Umesikia? Ehe.
Na nikuulize Diana,
So niulize,
tukikuja kwa live yako tuvae earpods ama tuko safe?
buy earpods.
Asante.
Oh, don't, by the way, guys, just a disclaimer, don't come to my live unless I'm educating women.
Okay.
Don't come to my live without earpods. Please protect your children. Yeah, protect your children.
Tuko naangalia kama zangu nimecharge.
Unaangalia kama
Asante. Nasema naangalia kama earpods zangu tumecharge kwa sababu umetuambia disclaimer.
Yeah, just don't. Usikuje kwa live yangu bila earpods. It's not good. Si poa.
Haya.
Like at the end of the day, it's an adult life, so. Acha nishuke.
Anyway, thank you, Diana.
Thank you so much for the platform, Paulina.
You're welcome.
I am very grateful and I hope umeelewa vitu yenye nimesema.
Thank you. Hapo sasa.
Yeah, 'cause anyway, at the end of the day, kujifunza lazima tujifunze kama wanawake every day.
Asante.
Na mi nasema, unasikia? As women, msiogope kukua unruly. Yeah, hizi places watu wanaenda kuoleka, ziko na mambo mengi. So usiogope kukua unruly. That's what I can say.
Okay.
Aya, sawa.
Diana, thank you for joining my live. Nimeappreciate sana. Asante sana.
Aya guys, unajua mnaweza sikia Diana Rose amepepeta. Ni vizuri tu akishashuka, I will have that time ya kuchezesha hizi recordings Rachel akimkanyaga jana. Unani understand? Na ndo mtajua vita ilitokelezea wapi. Moderator, sahii ndio mnajifanya mna exercise moderation zenyu, saa ile Lady Jacqueline ameitwa nyawawa zote. Sasa
Host aamini. Pigiwa simu. Lakini guys, mnakuwa neutral. Mimi napenda ukweli. Ai, mi hata hiyo ni pet name gani? Wewe si ni Zidadi alikuita hivyo? Ai, mi sipendi. Pau alikubali aitwe pet name yake ile mnamuitanga. Lakini siku gani Diana mwisho? Ah, Diana alikuja hapa. Sijui kama najiongelesha guys ama nimedropiwa. Diana alikuja hapa. Pau akasema don't address. Diana akasema I don't want to address. Today my work is Otoyo. Alafu Pau anakuja anapatia LJ platform. Why? Comment section do not protect. She said before you joined TikTok. LJ, forget. Mimi najua ya leo LJ. Guys, nimedropiwa ama niko box. Sija nitasolve mambo ya nyumba. Nitasolve mambo ya nyumba. Nitasolve mambo ya nyumba. Sasa mimi nimekuwa hapa kwa hii live ya Pau since morning. Imesemekana Pau amekuja hapa na D. D akasema sitamu address mimi for the next 6 hours, sijui ni 6 years ndakuwa naongelelea Otoyo. Lakini Pau anapatia LJ platform apatie Diana pet name. Ah, ok watim ga gik moko kamano. Nyambura ni okuyu otimre marach kabisa. Onego walos gi Nyambura ni maber. Ah ah, idwa keto dhao i ot. Ok an wayie. Host ambiwe ukweli. Mkiblokiwa nitawa unblock, msijali.
Ni nini nilikuwa nimepotea guys, hata nimekuja na simu ingine, the other phone ni kama imenifanyia ile kitu, so imebidi ni switch. Nime ati Pau hiyo si poa. Ni nini nimefanya?
Wanasema wanaogopa utawa mute. Nimewambia nitawa mute.
Ni nini nimefanya? Eh? Lady J.
Airbus, wacha niongee tu na Airbus kidogo. Pau, ni sawa?
Okay.
Airbus, are you listening to me?
Awinjo.
An gima nyong'aga en hera, an gi ng'ata ahero matho.
Eh, iparo ni an anyalo winjo wivu ni iloso gi Pau.
Ielewa?
Kwani wiya rach, an anyalo piem kodi.
Iwinjo?
Ebu walos gik moko ma make sense.
An gi
Ah, no kinyala gi Pau. Kwani inyalo kata chako nadi gi Pau?
iwinjo, We mondo akoni, Airbus, we mondo akoni.
No, focus, wach direction moro, kik iwach gimiwacho maonge directions. Kik ichak njawa gi wach Pau.
No, what I'm telling you is this. Oh gosh, Aki unanisikia kweli?
Ah, in njawo. No, don't.
Aki anielewi huyu.
Nakusikia.
Aki anielewi.
Ninajua Kijaluo, I know where you are going with that.
Nasema hivi, wacha niseme kwa Kiswahili. Airbus, utanisikiza ama utanisikiza?
Na ukienda Ona Lady J, ongea chenye nimeongea urespond, but ukienda direction ingine, hii live ya Pau mimi nitaiangusha.
Nisaidie by just listening to me please. Yeah. Kenye nasema ni hii. Mimi I love love and I love people loving each other. And kama mimi naweza ingia kati ya watu wawili, maybe friends or even lovers, siwezi kubali.
This has nothing to do with my love life, Lady J.
Waelewa?
We are talking about the pet names you are giving Diana.
It has nothing to do with my love life. Weka love life yangu kando.
No, no, no. I'm just right now.
Hapa tuna address host.
I just want to talk to you like Airbus.
No. Don't talk to me about love.
And this.
You cannot. Don't talk to me about love. You're not my mommy. Excuse moi. Please focus. Talk to me about the pet name you are giving Diana.
Okay, all right.
Let's address the host. Please. Leave alone my love life. Wezani nayo.
Mama Yao, thank you so much.
Hata mimi imenishinda. Hata mimi napambana nayo. Wewe utawezana?
Mama Yao, thank you so much. Thank you.
Okinyal, napambana nayo, wewe uwezani.
Denton,
Love, love. No.
Denton, thank you so much. Thank you.
Usidivert. Umepeana pet name.
Mimi hey.
Wewe ukipewa unagombana. Tuna address host, hatu address Paulina. Sasa tuko kwa host. Host. Host ni different na Paulina.
What happened? Nilikuwa nimetoka, nilikuwanga nimeangushwa kidogo nikarudi. What is not happening?
Ati I love love. Mimi love life yangu wezani nao, mimi mwenyewe nang'ang'ana. Ai,
Unang'ang'ana aje?
hapana, na address host, not Paulina. Saya Pau ijafika.
Thank you guys so much. Thank you. Pa unaweza nini mama yao, thank you so much.
Follow Lady Jacqueline.
Thank you. Thank you. Nilikuwa naomba kama naweza omba followers. Guys, mni follow please.
Guys, one follow Lady J.
Nitashukuru. Thank you.
One follow Lady J, guys.
Follow, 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 follow guys.
Thank you so much. Thank you guys. Thank you.
Lady Jacqueline, unaona utachukua hii mahari ama
Yeah.
Gani niko na wazazi unikome.
Ai, mimi siwezi. Huyu anaweza nichoma na moto, analeta ng'ombe lakini ana
Never. Haiwezi fika huko. Haiwezi. Nitakutafutia watu kunasikia. Umesikia sasa hii watu wanapigwa kofi kwa corridor.
Pau
Utapigwa kofi.
Ati Lady J unasema nini?
mimi huyu hata mtoto wangu my the first daughter huyu ataleta ng'ombe na nichape kofi moja.
Never. Unajua mnaogopa ukweli kwa hii platform. Mimi ni Pau aliniambia nalo nalo thick skin. Mnaogopa ukweli.
Anaweza kujia ng'ombe usiku.
Anaweza kujia ng'ombe usiku the following day huyu.
Hey!
Hey, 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 hey.
Hata siwezi kujipata Ndhiwa. Afadhali nikae peke yangu. Ampendi ukweli.
Huyu atanirudisha nyumbani na aseme anataka ng'ombe zake.
Hakuna watu ni kuambia ukweli.
Hey, Pau, hey.
Leo tuna address host, not Pau.
Aola, ai. Hata naona ni kama tu nirudi bedroom yangu kwanza ni decide.
Pau, can I tell you, Pau, can you give me 1 minute to tell you something?
Niambie.
Pau, mimi napendwa. Yaani siku hizi unajua hizi drama za TikTok hata sizi, I don't even, hata sishikanishi. Waelewa?
Yeah.
Kwa sababu I am loved so well and I am so deeply in love with my person. Yaani hizi vitu hata nashangaa. Unajua Airbus ananikanyaga hapa hata sishikanishi.
Hey, LJ, please usinikokonue, sijui nikochokochokwa. Unadanganya, mimi sijakukanyaga LJ. Unajua nimekuambia nini? Nimekuambia ukweli.
Hey, umenikanyaga hata sikuwa nashikanisha.
No.
I swear to God.
LJ, sikia. No, anokiro anoka okay, Wajala anasema aje okan mbas ni okin mbas na mimi nakuheshimu, siwezi kukukanyaga. Mimi wasiheshimu watu wanaweza nikas. Nimekuambia ukweli na nimeaddress host. Mimi sija address Paulina wangu, mimi na address aje baby wangu. Nimeaddress host na LJ.
Hapo sasa.
Yes, nimekuambia wewe kama utaki mtu no sikiza.
Hapo sasa, baby wangu. That is what we wanna hear.
No, listen to me. I am not addressing my Paulina. I am addressing host. Acha nikwambie kitu Lady J, unaona hii dunia, acha mimi nikwambie, mimi najua mimi mdogo, nikikwambia labda utachukua, ndaongea 100 utachukua moja.
Yeah.
Kama utaki mtu akirushie mawe, usijaribu kurusha mawe.
No, no.
Na ukichima chimbo, ukichima inaitwaje na hamna hiyo ni sijui methali whatever.
No, no, no. Mawe gani tena? Mawe gani?
Ukichima shimbo chimba mbili, ukijua ya kwamba pia unaweza kutumbukia. Uwezi ita mtu kapunyenyenyenye na wewe utaki kuitwa semenya.
Yeah.
Pet name ulipewa na Z Daddy, Uncle Z Daddy. Wewe ukiitwa hiyo pet name ni cease and desist, lakini wewe Diana akikuita unataka 40K. Si nimeona ile barua umeandika unataka 40 elfu rangwen.
No, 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 no. Okay. Okay. So,
And sikia, acha nikwambie LJ, hapa kwa hii platform ya Pau, mi chenye unafanya sitakubali.
excuse, yeah.
Nita login kwa Pau na ni log out kwa sababu Diana was here, she didn't address you. So you don't have to do that. Endeni kwa ma platforms zenu, msiharibie Pau platform juu ya chai yenye haina hata umesema hizi vitu zote hata hajapata money gun.
Okay. So,
So wewe yeah, Diana did not address you.
imagine hata sijaongea.
She spoke about herself akasema leo no, ushaongea sana.
Nipate chance niongee. Nipate chance niongee.
Hata nimemiss Pau. Hebu Pau drop ni call. Ulisema wewe mambo yako, si uko na court case.
Airbus, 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 Airbus.
Focus.
Let me just say one thing.
Ah.
Let me say one thing. Let me say one thing. Hizo vitu zote umesema hata sijasikia dadangu. Umewaste energy kuongea maneno mengi.
Aya basi drop ama tap tap the screen, drop, tap tap the screen.
Hayanihusu.
Aya basi nenda ukamwadress kwile, wewe ukiitwa
Hayanihusu.
Airbus, Airbus tulia.
Semenya Wateta huko unapea wenzako pet name.
Mi nampenda Pau, Pau,
Hamna. Penda Pau hainihusu.
Airbus tulia.
Pau jina kubwa, Pau jina kubwa, Pau jina kubwa.
Hainihusi. We kazi yako wewe ukiitwa pet name ni tafash. Lakini una mdomo wako unaita mwenzako pet name.
Tulieni.
Ai, hamna tabia mbovu kabisa wanawake hii platform wa
Tafadhali.
People
mama
Tulieni,
watu wa breathe,
mujirekebishe.
tulieni please.
watu wa breathe in and out, in and out, guys.
What are we going to learn from you people? Role model, role model.
Tulieni, tulieni guys.
Airbus breathe, Airbus breathe, Airbus breathe.
Ah, nana Lady J Timo Marach. Ini injawo nyawadu tokidwani eno njawi amna anyisi adier.
TikTok haikuangi serious hivyo. Airbus, TikTok haikuangi serious hivyo.
Koken serious tango mi
Yeah, just relax.
Hamuna.
itoyo cease and desist en marango.
Nikisikia hizo Kiswahili tamu tamu nafikiria tu mtaita wangu. Oh my God.
Ne.
Thank you, Airbus.
Korita ipalo nyawo divert.
Hamuna. Hebu sema hizo.
Okani address Diana kan kai. And Diana okeno siepna, okino siepna.
Hebu sema hamuna, hamuna.
Lakini fairism is fine. Ngoja nipigie Paulina tuone kama hii live itaendelea saa hii sawa.
Okay. Mpigie.
Kama hutaki mtu akuaddress usimuaddress. Kalas, mushkila mushkila, pungulu pungulu zidadi. No, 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 no. Fairism. Diana amesema vizuri hapa, hakuaddress. Umebebana. Wewe host.
Imagine hata umesema Diana Diana, hata sija respond kwa hizo upuuzi. Mi na focus bwana.
Na pia wewe wacha upuzi, wacha pia wewe upuzi. Nenda platform yako na watu wako 5 million, uweke huko madocuments zako.
Mi na focus dadangu.
Asi hapa kwa Paulina, unataka kumletea Paulina vita venye hazimfai.
Mm-mm. Yeah, bas tulia, tulia. It's never that serious.
Hamna cha kutulia, baby, drop live sasa, imetosha.
It is never that serious. It is never that serious.
No, okay, you two don't give her that chance. When she says people are addressing her with whatever, then she should not address people with pet names. Blah, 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 blah. Kwani uchal nadi? Utimo gima ok idwa ni nyawadu otimnu. Kwani TikTok ni ochien ji?
Bella Majesty, thank you.
Uchange.
Bella Majesty, asante.
I'm not simping to Diana KP. Mi sasa mimi Diana naweza pea nini Diana? Diana anaweza nipea nini ni simp kwake?
Maybe anaweza kupa power. You may have lions, but you don't have power. Maybe that could be the thing.
Which power?
TikTok power.
Aya, who told you I'm looking for TikTok power?
Everyone, the gifters wengi wako hivyo, wanatakanga hiyo.
Aya, buna unikome. Nani alikwambia mi ni gifter? Mi ni gifter wa Pau peke yake. Please usiniweke kwa vitu sielewi.
Why? Guys, power tap.
It is hard small. Hey, TikTok. Power, power. Naishiwa power. Wa.
Guys, I follow Airbus, I follow Lady Jacqueline. Power tap the screen. Power tap the screen. Guys, power tap. Oh my goodness. Anyway, guys, nimefika tamati yangu ya siku ya leo. And asante sana.
Aya guys, acha ni drop Pau, asanti sana. Nime drop Lady J na pia nimejidrop so that ufunge live. Thank.
Guys, mnaweza ni follow tafadhalini. Just a follow Pau.
Guys, you can disperse to other people's platform and other analysts. Asanteni sana kwa kujoin in live yangu ya siku ya leo. Thank you guys for the follow. And allow me to say that today's live imekuwa na 57.6 total views, 420 new followers, 118 gifters. Asanteni sana kwa kukuja kunijoin in live yangu and thank you for my new followers. I do open my live from 9 a.m. in the morning until saa ile chai zitaisha. Like for example, saa hii nimeenda live like 7 hours 39 minutes. Any person that ana feel disrespected kwa platform yangu, be it Lady Jacqueline, be it Diana Rose, I am sorry and itabidi mtani forgive. Sometimes we try to be neutral, but things happened. If you feel that you've been disrespected, Diana Rose Okello or Lady Jacqueline, the Queen of Ndhiwa, take my apologies please. Aya, asanteni sana. Bye bye. See you, see you, see you, see you, see you tomorrow, guys.
Pane zvinhu zvinondinetsa mumoyo. Things I never chose, yet they chose me. Pane zvakaitwa nevakararama before me. Nzira dzakafambwa nevakuru vangu. They are
Nimo anasema nini? Comment section.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.